Mheshimiwa Mwenyekiti, katika karne hii kwa umuhimu wake, maji yanageuka kuwa siasa kwa kuwa kila jambo linalogusa maendeleo ya nchi ni lazima maji yahusike. Jambo la kusikitisha ni kuwa maji haya yanapungua kila siku na uhitaji wake unaenda kuongezeka. Japo takwimu zinaonyesha mahitaji ya maji kwa kila Mtanzania kwa sasa ni wastani wa mita za ujazo 1952 na kiasi hicho kinatarajiwa kupungua hadi kufikia mita za ujazo 883 mwaka 2035. Mpaka sasa kiwango cha chini cha kimataifa ni mita za ujazo 1700. Hii inaonyesha miaka michache tu ijayo tutakuwa na uhaba mkubwa wa maji, na sina hakika kama serikali hii imejipanga kukabiliana na hali hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa matumizi ya maji umeyafanya maji kuwa rasilimali muhimu zaidi na ukosefu wake unapelekea migogoro mikubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo migogoro ya kisiasa na ile ya kijamii. Historia imeonyesha hivyo. Mfano, katika jimbo la Simanjiro kumekuwa na migogoro mikubwa ya maji baina ya wafugaji wenyewe kwa wenyewe. Hii ni kutokana na mifugo kutaka maji na binadamu kutaka maji. Makao makuu ya wilaya Olkesemeti kuna migogoro mingi ya maji. Vijiji vya Lengasite, Olucholo, Kitwai, Lemo, Rendanai na kadhalika ni vijiji vyenye migogoro mikubwa ya maji, hususan kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 11 huwa hapakaliki kutokana na uhaba wa maji. Pia mtakumbuka mgogoro wa mpaka kwenye ziwa Tanganyika kati ya Malawi na nchi yetu, au migogoro inaendelea nchi ya Yemen. Kupungua kwa maji au kuongezeka kwa hitaji la maji kunayafanya maji kuwa bidhaa ya kipekee kabisa ambayo bidhaa sawa kabisa na bidhaa ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo karne ya 20 dunia iliingia katika mgogoro mkubwa kwa sababu ya uhaba wa maji na uhaba wa mafuta. Lakini leo hii karne ya 21 dunia inaanza kuingia katika mgogoro mikubwa ya maji. Katika diplomasia ya kimataifa maji yanajadiliwa kama haki ya binadamu na sharti la amani, human rights and pre-linguist for peace. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya dunia ya ulinzi wa maji ya mwaka 2012, Global Water Security, ambayo imeelezea kwa undani zaidi kuhusu uhaba wa maji na tishio la kutokea kwa vita au migogoro baina ya nchi kwa nchi au ndani ya nchi kutokana na uhaba wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuelezea bunge hili kuwa imejipanga vipi kuhakikisha inakabiliana na tatizo hili la maji kwa miaka ya mbeleni. Upatikanaji na huduma usambazaji wa maji nchini ni janga kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji na usambazaji wa maji nchini ni janga linaloikabili nchi hii kwa sasa. Hii ni kutokana na uzembe wa serikali kukosa mikakati madhubuti ya kukabiliana na changamoto za kutunza vyanzo vya maji na usambazaji wa huduma hii. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni serikali yenye maajabu ya kipekee kabisa na pengine inaweza kuingizwa kwenye kitabu cha maajabu ya dunia, Guinness Book of World Record. Na yasema haya kwa sababu serikali hii imekuwa ikitangaza kuwa usambazaji wa huduma ya maji safi na salama vijijini ilifikia asilimia 57.8 mwezi Desemba 2012, lakini hafla mwezi Juni 2013, ikiwa ni miezi 6 tu baadaye, ilitoa tamko kukiri kuwa asilimia 40 tu ya wananchi vijijini ndio waliokuwa wananufaika na huduma ya maji safi na salama. Ukosefu wa takwimu sahihi unaonyesha dhahiri hakuna nia ya dhati ya kutatua tatizo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya nusu ya Watanzania hawapati maji safi na salama. Hivyo wananchi wengi wanapata magonjwa ya milipuko au wako katika hatari ya kupata magonjwa hayo ikiwemo kuhara na homa za matumbo kwa kuwa hawapati maji safi na salama. Takwimu zinaonyesha takribani watoto 20,000 hufa kila mwaka kwa ukosefu wa maji safi na salama ya kunywa. Kwa mantiki hiyo, kuna kila sababu ya kutangaza kuwa tatizo la maji nchini ni janga la kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kabisa katika sekta inayonufaika na misaada mingi ya kuboresha miundombinu ya maji kutoka kwa wahisani ni sekta hii ya maji. Lakini cha kushangaza, misaada hii kutoka kwa wafadhili haijaleta tija iliyokusudiwa kwa kuwa fedha nyingi zinazotengwa zimekuwa zikiingizwa mifukoni mwa watu wachache, na hivyo miradi mingi inakosa kukamilika, na pia miundombinu ya maji imekuwa ikijengwa kwa kiwango cha chini na hakikizi haja. Mheshimiwa Mwenyekiti, takribani asilimia 46 ya miradi ya maji iliyotengenezwa katika nchi hii haifanyi kazi. Serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi kwenye kutengeneza miradi ya maji hiyo iliyo chini ya kiwango ambayo kimsingi haina manufaa yoyote kwa walipa kodi wa nchi hii. Matokeo mabovu ya miradi ya maji nchini yamekwamisha malengo ya milenia kwa kuwa mpaka mwaka 2015 hatukuweza kufikia asilimia 65 ya usambazaji wa maji safi na salama vijijini na asilimia 90 kwa mijini kama tulivyokusudia. Kwa mantiki hiyo, nchi hii ingekuwa ikiendeshwa na wenye maono, basi Chama cha Mapinduzi kilitakiwa kiwe kimejitoa kabisa katika siasa za taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima serikali ihakikishe inawabana watendaji katika sekta ya maji kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi. Kama kuna msaada wowote au bajeti iliyotengwa kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya maji, basi fedha hizo zisimamiwe kuhakikisha kuwa zinafanya kazi iliyokusudiwa. Ukaguzi wa miradi ufanywe kwa umakini ili kuepuka hujuma zinazofanyika hasa pale wahisani wanapotoa misaada. Na hata kama wahisani wametoa misaada, serikali isikwepe kufanya wajibu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kuhakikisha inakuwa na mfumo shirikishi ili kufanya wananchi kujisikia kuwa sehemu ya umiliki wa miradi hii. Hii itasaidia wananchi kulinda miradi hiyo na kuchukua jukumu dhidi ya uharibifu wa mazingira unaosababisha vyanzo vya maji kukauka kabisa. Bila ya ushirikiano wa wananchi, serikali na mashirika ya misaada itakuwa ni vigumu kutengeneza miradi ya maji ambayo ni endelevu. Mradi wa kuwaunganisha wananchi wa huduma za maji Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni DAWASCO walianza kuwaunganishia wananchi wa maji wa jiji la Dar es Salaam, hasa wale wanaohudumiwa na mabomba ya maji ya Ruvu juu na Ruvu chini. Huduma hiyo inawagusa wananchi wote ambao walikuwa na huduma hiyo, lakini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuharibika kwa miundombinu, pia upungufu wa maji, walikuwa hawana huduma za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakumbukwa kuwa kulikuwa na mradi wa awali uliokuwa unajulikana kama mradi wa mabomba ya Mchina ambao ulilalamikiwa sana na wabunge wa Dar es Salaam, akiwemo mbunge wa Ubungo wakati huo Mheshimiwa John John Mnyika. Swala kubwa lililokuwa linalalamikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa mabomba hayo bila kuwa na maji, hali iliyopelekea mabomba mengine kupasuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa ili uunganishwe na maji ya DAWASCO katika jiji la Dar es Salaam ni lazima kila mteja wa zamani au mteja mpya alipie kiasi cha shilingi 200,000 za Kitanzania kwa DAWASCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inahoji uhalali wa DAWASCO kuwatoza wateja wote bila kujali kuwa ni wa zamani au wapya kiasi cha shilingi 200,000, ili hali ni wazi kuwa hali ya wateja zinatofautiana. Aidha, kambi rasmi ya upinzani bungeni inahoji uhalali wa DAWASCO kuwatoza wateja wa zamani ambao walikuwa hawapati huduma ya maji awali kiasi hicho hicho cha fedha na wale ambao wateja wapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inazo taarifa kuwa baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam ambayo yameunganishwa na mradi wa sasa wa kusambaza maji ambao wateja wametozwa shilingi 200,000 hayapati maji na au maji hupatikana kwa mgao. Kambi rasmi ya upinzani inaona kuwa serikali inarudi kule kule kwenye mradi wa mabomba ya Mchina. Tunaishauri serikali kuhakikisha kuwa msukumo wa maji katika maeneo yenye miinuko uongezwe ili kuhakikisha maeneo yote yanapata maji. Migogoro ya jumuiya za maji na mamlaka za maji nchini. Programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, programu ya maendeleo ya sekta ya maji, Water Sector Development Program WSDP, ilianza rasmi kutekelezwa nchi nzima mwezi Julai 2007. Mradi huu unafadhiliwa kwa pamoja kati ya serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, African Development Bank pamoja na washirika wengine wa maendeleo. Mradi huo utaendelea hadi mwaka 2025. Ila unatekelezwa kwa awamu ya miaka mitano mitano. Awamu ya kwanza ilianza mwezi Julai 2007 hadi mwezi Juni 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, akaunti kuu ya mradi iliyoko Hazina inayotunza na kutoa fedha za programu hii imekuwa ikitoa fedha za utekelezaji kwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, mamlaka za serikali za mitaa, kwenda kwa Wizara ya Kilimo na matokeo makubwa sasa. Hii yote maana yake ni kwamba fedha za programu zinaweza kutumika kwa miradi ambayo haina uhusiano wa moja kwa moja na upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya wananchi wa mijini na vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kuweka wazi ni kiasi gani cha fedha za programu zilipokelewa pamoja na zile za serikali zilitumika kwa lengo la kuwapatia maji wananchi kupitia TAMISEMI ili waheshimiwa wapate uelewa zaidi wa fedha hizo na ufuatiliaji wake uwe wa wazi kwa watendaji.